Inaathiri mahusiano yako wewe na yeye. Kama anamaanisha Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, maana yake nyakati zozote ambazo Roho Mtakatifu atajifunua kwa namna yoyote, atamheshimu kama Mungu, atamwabudu kama Mungu, na atapata matokeo ya kumpa heshima ya kuwa Mungu. Ukimtambua Roho Mtakatifu kama kiongozi, wengine wamesema ni kiongozi, maana yake utakubali akuongoze. Kama tunamtambua kama mwalimu, maana yake utakuwa tayari akufundishe. Mtikise kabisa vizuri, msikiliza, kama simwambie kistaarabu. Kama yeye ni kiongozi, basi kuna nafasi itabidi umpe maishani mwako ya kuyaongoza maisha yako. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vingi tumefanya maishani tunajutia leo. Uongo kweli? Unajua kwa nini tunajuta? Kwa sababu hatukuwa na kiongozi. Angekuwepo kiongozi angesema hapana, ninaweza kukuthibitishia kwa maandiko. Amesema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Yeye anaweza kukushauri, Mama Shalom anaweza kukushauri ujibu nini, anaweza kukushauri useme nini kabla hujaondoka kwenda kumpa ya kwake. Kuna kiongozi anaweza kukuambia acha lipite. Kanisa leo ni mfano, sijasema Mama Shalom anachambaga watu, nilitaka anisikilize tu vizuri, na nitataja wengi. Nikitaja sio kwamba namaanisha una tabia hiyo, ila ni njia ya mwalimu kuhakikisha darasa liko pamoja na yeye. Amen. Kanisa la leo lina tabia nyingi za mwilini, nyingi. Kwa nini? Kwa sababu limemwacha kiongozi Roho Mtakatifu. Hata watumishi kuna namna nyingi tunazifanya za kuhudumia watu, na nyingine sio za Roho Mtakatifu. Tuna namna zetu nyingi, kwa sababu kuna maeneo tunamwacha kiongozi. Kwenye notes haya yalikuwa majibu yetu yanatambua na kadhalika na kadhalika. Amejibu vitu vingi sana. Mwingine amesema ni msaidizi. Msaidizi maana yake atakusaidia hata ukienda kwenye, ngoja niwaulize, Roho Mtakatifu mipaka yake ni wapi maishani mwetu? Ayushua hana mipaka. Mbona kabla ya kwenda kutongoza kumuuliza kama ni sahihi ama si? Kama hana mipaka, ulikurupuka tukasema ile piskali, ndio mnavyoita siku hizi. Sasa ile pisi ukaisalamania bila kama tunamtambua kama msaidizi, maana yake kuna maeneo atatusaidia kushinda tamaa, atatusaidia. Hatuwezi kuomba, atatusaidia namna ya kuomba vizuri. Hatuwezi kuelewa neno la Mungu, atatusaidia kuelewa. Hatuwezi kumpendeza Mungu kwa nguvu zetu, atatusaidia kumpendeza Mungu. Mioyo yetu inaweza ikakata tamaa, lakini tukiwa na yeye hatuwezi kukata tamaa. Haleluya. Roho Mtakatifu, Yohana 4:24. Yohana 4:24. Ukipata unasoma tu kabisa.
Yohana sura ya 4 na mstari wa 24, nitasoma kwa jina la Yesu. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na. Tukisema Roho Mtakatifu inamaanisha ndio Mungu ni roho au ni tofauti? Ndio wanaosema sio, mbona hamueleweki? Wasio na upande. Ati Mungu yeye ni roho. Kwa hiyo nikisema namtambulisha kwenu Roho Mtakatifu ni kwamba namtambulisha Mungu mwenyewe. Ndio huyo ambaye tunasema tukiabudu tunasikia uwepo wake umetufunika, ndio huyo huyo.
Na mengine huyajui. Kwa nini ashindwe kutatua tatizo lako? Think about it. Tunataka tumfanye awe halisi maishani mwetu. Sema, Roho Mtakatifu, nataka uwe halisi maishani mwangu. Mwambie yeye, sio mimi, mwambie uwe halisi maishani mwangu. Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria, akamwambia wala hamtaabudu mlima huu wala mlima ule kama ilivyokuwa desturi yao wa Samaria. Akasema Mungu ni roho. Kwa sababu ni roho, roho ina uwezo wa kuweko mahala popote wakati wowote, ikafanya vitu kwa namna yoyote bila kuwa na mipaka. Kwa nini? Ni roho. Ngoja nidokue kile kipande cha mbele kidogo. Yesu alisema hivi, yanipasa mimi niende ili huyo msaidizi aje. Kwa lugha nyingine, nisipoenda haji. Unajua kwa nini? Nikumegee kidogo, kamfupa kidogo. Yesu alikuja akavaa mwili. Yesu ni nani? Are you sure Yesu ni Mungu? Mungu anakaa kwenye tumbo la mwanamke? Ati kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alikaa. Wakati alipokuwa kwenye tumbo la Mariamu, nani alikuwa anaongoza ulimwengu? Wakati uko kwenye tumbo la Mariamu, you are not serious. Ati? Lakini alikuwa tumboni kwa Mariamu na niambia alikuwa kila mahali. Anakaa anapotaka yeye. Kwa hiyo aliongozea dunia na sayari zote tumboni kwa Mariamu. Kama vile Magufuli alivyo Chato anaongoza nchi. Ati nini? Kwa wakati wote anakaa sehemu yoyote, wakati wowote. Lakini alikuwa tu, jamani, wangapi wanasema Yesu alikaa tumboni kwa Mariamu miezi 9? Lazima ukuibishie Biblia. Si alikaa miezi 9? Ehe, ati Yesu mmeniambia ni nani? Na kama alikuwa ni Mungu, miezi 9 tumboni kwa Mariamu alimkaimisha nani? Ati yeye ni nani? Ni nani? Huyo Roho ndio ninayemhubiri hapa leo. Ndio anayejua mambo yako ya sirini, kwamba una wanaume watatu umewapanga foleni. Anajua, na ndio anayetaka kusaidie. Anajua ya kwamba ulidhulumu ukapata hela ya kiwanja. Anajua. Anajua kwamba unakaribia kuwa na mitala, unaficha. Anajua. Anajua kwamba kuna mwanamke umesafiri kwenda mkoani, unalala naye, unaacha mkeo. Anajua. Yeye ni Roho. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Yohana 15:26. 15:26. Kitabu cha Yohana.
Yohana sura ya 15 mstari wa 26, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Anasema, lakini ajapo huyo msaidizi atakayewapelekea kutoka kwa Baba,
Atakuja msaidizi nitawaletea kutoka kwa Baba.
huyo Roho wa kweli
Anaitwa Roho wa kweli,
atokaye kwa Baba,
anatokea kwa Baba nilikotoka mimi Yesu.
yeye atanishuhudia.
Akija huyo atanishuhudia. Yesu alikuwa anaongea maneno yaliyohitaji kuwa rohoni kumwelewa. Kama unatumia akili hizi za A, B, C, D, F, G, huwezi kuelewa. Na ndio maana kwenye wiki hizi nne nikakwambia ukishika mwambie Bwana fanya upendavyo. Tumesoma hapa anasema, lakini ajapo Yesu anamtambulisha Roho Mtakatifu kama ambavyo nimekuja kumtambulisha kwako leo. Lakini yeye ni yule yule anajitambulisha akasema, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba. Yesu alisema mimi nalitoka kwa Baba, na yote aliyonipa Baba nimewapa ninyi. Atoka wapi? Sikiliza nikwambie kitu kigumu kidogo. Roho Mtakatifu Ni Yesu katika roho. Hujanielewa? Ungenielewa ungeiandika. Roho Mtakatifu ni Yesu katika roho, kulingana na wakati aliyojitambulisha. Kwa nini Yesu aliweka kifungo akasema yanipasa mimi niende ndipo aje huyo msaidizi? Kwa nini aliifunga namna hiyo? Nilikwambia nataka nikupe mfupa, mfupa wenyewe sikukupa. Nikaishia kwenye maswali na majibu. Mfupa wenyewe ni huu. Kwa nini ilimlazimu Mungu avae mwili? Hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuweko wapi? Naye neno alikuwa ni nani? Huyo mwanzo alifanyika mwili. Sadiki nasema yule mwanzo alifanyika, unaona, anasema alifanyika Mungu. Huyo mwanzo, sikiliza, nataka ujae, yaani nimalize hizi wiki nne umejaa Roho Mtakatifu. Na Sadiki atakuwa anakaa hapa mbele, atakuwa kai kule nyuma, kwa sababu atakuwa anielewi. Huyo mwanzo alifanyika mwili. Alifanyikaje mwili? Uwezo wa Roho. Hebu sikiliza hii kitu. Nani Mungu Bwana aliamua kutufumba ili atusaidie. Alifanyika mwili. Alifanyikaje mwili? Mariamu alipataje mimba? Uwezo wa Roho Mtakatifu ulikuja kujaje? Ulikuja juu ya Mariamu. Gabrieli alimwambia uweza wake utakuja juu yako nawe utazaa mwana. Ndio maana damu ya Yesu ni tofauti na damu zingine. Nataka nikufafanulie. Damu yako inatokana na vinasaba vya baba, mama yako, vinasaba vya Kingoni, Kinyakyusa hapa kinini, Kigweno, Kipare, sijui Kijita, takataka gani. Vinasaba vyake RNA ya Yesu haikuwa vya Yusufu. Vinasaba vilivyotengeneza damu tunaoita damu ya Yesu vilikuwa vya Roho Mtakatifu. Ndio maana damu yake ni tofauti na kila damu unayoijua. Ndio maana damu yake inafanya deliverance. Ndio maana damu yake inanena mema. Ilitolewa sadaka mara moja, mpaka leo tumekombolewa. Haleluya. Najisikia vizuri kumnena Yesu. Huyo ndio Roho Mtakatifu nayenena habari zake. Uweza wake ulikuja juu ya Mariamu. Mariamu akatengeneza kiumbe, akujua kimeingia ingiaje bila kukutana na mwanamke, akiwa bikira, mimba ikakua. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Ana uwezo wa kwenda kinyume na sheria za asili. Sheria ya asili inasema ukifikisha miaka 45, 50 huzai. Yeye kama anataka kupe mtoto, hata ungekuwa na miaka 90 kama Sara, mtoto utapata. Sheria ya asili wanasema usipoolewa ukafikisha 35 utapata ambaye alishaoa akaachika, utapata tu tena wa Bwana ambaye atakuja saizi yako, hajawahi hata kuoa. Wapo Yesu ana watu hawajaisha. Sheria ya asili inasema ukipata hela 10% weke akiba, haianzi na zaka. Sheria ya Roho tunaanza na zaka na hatufilisiki. Na nilijua hapo amina zitakuwa chache. Haya wale wezi oye! Roho Mtakatifu, yaani kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu alipokuja juu ya Mariamu ndio mimba ikatengenezeka. Wakati Roho Mtakatifu, wakati Mariamu hajashika mimba, Yesu alikuwa anaitwa nani? Nimewauza bei che kabisa. Kabla Mariamu hajashika mimba, Yesu alikuwa anaitwa nani? Alipozaliwa akaitwa nani? Na utazama mwana utamuita jina lake. Kabla hajazaliwa Yesu hakuwepo. Alikuwa anaitwa nani? Ati nani? Mbona mna nini mnakula viazi? Alikuwa anaitwa nani? Nani? Neno. Mnaishia kukwepa. Kwa hiyo hilo neno likaja likaingia kwa Mariamu kukui. Hilo neno liliota miguu kwi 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 mpaka tumboni kwa Mariamu. Mariamu alipataje mimba? Mbona mnakwepa ukweli nyinyi? Kwa uwezo wa nani?
Shida. Mariamu ili apate mimba ya Roho Mtakatifu, kilitokea nini? Ili apate mimba ya Yesu, kwa sababu alibeba mimba ya Yesu miezi mingapi? Mimba iliingiaje? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alikuja juu ya nani? Kuna uhusiano gani kati ya Roho Mtakatifu kuja juu na mimba kutengenezeka? Na kwa nini ilikuwa lazima aje Roho Mtakatifu ndio mimba ije? Go and sit, madam. Thank you. Kwa nini? Ndio nikakuuliza swali. Yesu kabla hajazaliwa aliitwa nani? Viazi na magimbi yamepatikana. Aliitwa nani? Kama unafanya zoezi la kumtenganisha Yesu na Roho Mtakatifu, unajitahidi kuendelea kuwa mtoto. Na ukitaka na ruhusu challenge. I'll post it on YouTube. Nitaweka, nitaruhusu challenge. Kama kuna mtu ana challenge theological or spiritual, ailete, niko tayari kuwa naye. Tunakubali kusaidika. Kabla Yesu hajazaliwa, hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuweko, naye Neno alikuwa. Tumesoma 4:24 inasema Mungu ni Roho. Kwa hiyo kama Neno ni Mungu na Mungu ni sawasawa na Roho, alafu kama na Yesu ni Mungu, basi Yesu kabla hajazaliwa aliitwa nani? Roho. Finished. Na nimalizie hiki kipande. Kwa nini Yesu alikuja duniani alafu kabla ya kusepa, baada ya kumaliza kazi ile ya miaka mitatu, akasema yanipasa niende ndio aje? Pale aliposema msaidizi mwingine, Kiebrania kilichotumika ni Parakletos. Parakletos ni maana yake mwingine aliye kama mimi, mwingine wa aina yangu. Ngoja niwaulize, mimi ningekuwa na pacha, hata kama tungekuwa tunafanana kweli, lakini tuna utofauti. Kwa sababu hata kama tungekuwa ni mapacha, si ndio? Parakletos maana yake ni mwingine wa, ni mimi kwa namna nyingine. Yesu alikuja duniani akavaa mwili. Sababu za kuvaa mwili ni kufisha nguvu ya asili ya mwili. Role model wa maisha yetu ni Yesu. Kama unataka kujifunza kwa mtu, jifunze kwa Yesu. Paulo alipata ujasiri wa kuambia watu, jifunzeni kwangu, nifuateni mimi kama mnavyomfuata Kristo. Kwa sababu gani? Aligundua anamfuata Kristo bila kumchakachua. Kwa hiyo ungemfuata Paulo, ungemfuata Kristo. Mungu Baba ndio aliyeumba mbingu na nchi, si ndio? Biblia inaniambia hivi, pasipo neno, huyo neno ameitwa neno, hakuna chochote ambacho kilifanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo nani? Neno. Alafu nani ameumba mbingu na nchi? Si Mungu Baba. Alafu tena kwa neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo aliyeumba mbingu na nchi ni nani? Ndio Yesu. Ngoja nikuulize. Jua linatupa joto. Linaitwa jua. Sawa? Niangalie vizuri. Jua linaitwa nini? Joto. Cha pili, mwanga. Aha. Mwanga unatoka wapi? Yaani lile jua si ndio mwanga wenyewe? Lile jua si ndio joto lenyewe? Mungu Baba ndio jua. Joto ni Roho Mtakatifu, mwanga ni Yesu. Kazi. Hamna majua matatu. Nirudie. Jua liko wapi? Jua linatupa nini? Mwanga. Mwanga uko wapi?
Wote tukitaka kuuliza liko wapi lile joto lenyewe, liko wapi? Lakini hilo joto linaitwaje? Mungu tumezoea kumuita ni Mungu, si ndio? Aha, katika utendaji wake leo hii tunaomba kwa jina la Yesu. Kwa nini hatendi bila kuomba kwa jina la Yesu? Yesu si ndio Mungu mwenyewe? Utendaji wa leo Yesu anakuja mwenyewe, anakuja mimi Yesu nimekuja hapa na uhubiri kupitia nani? Ndio anavyofanya. Anatenda kupitia nani? Kupitia Roho. Kwa hiyo Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu. Jua, mwanga na joto. Na ruhusu challenge ya kithiolojia ama ya kiroho ije. Kwa nini Yesu leo kuna mifupa kidogo? Kwa nini Yesu, na ninakuruhusu kukusanya maswali yako yote. Nileteeni. Sasa kwa sababu ibada zetu ni fupi, si mniandikie. Una swali niandikie. Kama utapata swali kwenye mahubiri, niandikie baada ya ibada nipe. Next week nikija na kujibu na maswali yako. Ili tuokoe muda kwa sababu hii tips for that tunaweza tusipate nayo muda. Nataka ujiulize kwa nini Yesu alisema yanipasa mimi niondoke. Soma Yohana 16 mstari wa 7 mpaka wa 15. Ngoja nisome hapa kwa haraka. 16 Yohana mstari wa 7 mpaka 15. Utaisoma na wewe nyumbani kwako. Nisome kwa haraka, inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, iliyo kweli. Come on, talk to me, sema nawaambia iliyo kweli. Akaendelea kusema, yawafaa ninyi mimi mnayeniona Yesu katika mwili niondoke. Haya ni maneno ya Yesu. Kwa maana, sikiliza hii kwa makini, msije mkadhani natoa kichwa. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Nilikutangazia nikakwambia Yesu ni Roho Mtakatifu katika roho. Ndio nilivyokuambia. Sasa sikia maneno yake, anasema lazima yanipasa mimi yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Biblia hii tena inaniambia Yesu ndio atakayewahukumu watu. Si ndio Ufunuo inavyosema? Ati yeye ndio atawahukumu. Na Roho Mtakatifu akisha kuja atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Wewe unaona huyo ni watu ni wawili tofauti. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Unasikia hayo maneno? Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo kwa sababu ya dhambi hizi hawaniamini mimi, naondoka. Akija yeye watamuamini. Je, huyu atakayekuja atakuja na ajenda tofauti? Kama sera za chama cha siasa atakuja na sera tofauti? Kwamba Yesu alikuwa CCM anaondoka, Roho Mtakatifu amekuja ni Chadema. Ndio hivyo kwamba kwa sababu amesema atakuja kuhakikisha kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo naondoka nije katika Roho, mtaniamini katika Roho. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Wakati nafundisha somo la ufalme wa Mungu, nisikilize kwa makini. Nikasema Adam alipewa mamlaka ya kusimama yeye kama mwana wa Mungu. Mamlaka alikuwa nayo tangu alipoumbwa. Aliumbwa kwa namna ya tofauti. Na ukitaka kujua alikuwa na mamlaka, aliambiwa hivi, amewekwa katika nchi ailime na kuitunza. Alafu akaambiwa amiliki na kuitawala. Yesu kwa nini Alishuka kuzimu akachukua funguo za mauti. Kwa nini alienda kunyang'anya funguo za mauti? Ni mauti na kuzimu, ni mauti na dhambi. Nilijua hapo kuna majini na vijavi hivi. Kwa nini alienda kuchukua funguo? Kwa sababu Adamu alipoteza mamlaka aliyokuwa nayo. Akadanganywa na nyoka. Yeye na mkewe wakaipoteza mamlaka. Ndio kula kwa jasho kukaanza na vingine na vingine. Kumiliki na kutawala kumekuja kurudishwa na Yesu. Ndio maana watu wanaojaribu kujifananisha na Daniel kuzuiliwa maombi siku 21 waendelee kujifananisha. Mimi nilishatoka huko. Maombi yangu hayawezi kuzuiwa na mkuu wa anga siku 21 wakati Roho Mtakatifu anayenijibu ninaye ndani. Acheni kujifananisha na Daniel aliishi katika zama za Agano la Kale. Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya watu. Maeneo mengine alikuwa anakaa juu ya watu, na sio wakati wote. At a specific time anayotaka kumtumia huyo mtu ndio anakaa juu yake. Nitakusomea maandiko. Kipengele changu cha pili kinasema Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Tutakutana hapo wiki ijayo. Tuone alifanyaje kazi na watu. Leo anakaa ndani yetu. Unajua kwa nini Yesu alisema lazima aondoke ndio aje Roho? Kwa sababu kazi ya Yesu ilikuwa ni kurudisha uzao wa kimungu. Ndio maana wote waliompokea, hiyo microphone ya kusomea nzima ndio inayovuta. Ndio maana inasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Sema uwezo. Nimepewa uwezo. Sema kama unaamini, nimepewa uwezo. Na kabla ya kupaa, alipotoka kuzimu, alipokuja kwa wanafunzi wake aliwaambiaje? Sikiliza nikwambie, mwamini. Mwamini aliyejazwa Roho Mtakatifu ndio mwenye yale mamlaka aliyokuwa anasema Yesu, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Najua haki zangu kama mwamini. Ninapozungumza habari za Roho Mtakatifu kuingia kwenye maisha yako, nazungumza habari za wewe kupokea mamlaka. Come on. Sema ninayo mamlaka mbinguni na duniani. Ndio maana Injili unajua haiwezi kuzuilika. Akasema kwa kuwa nimewapa mamlaka, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Ndio maana unatoka tu leo, unaweka kajukwaa hapa, unaweka hapa, unapiga kelele, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, wanakuja wagonjwa, wanapona. Wewe ni kwamba hiyo mamlaka imezidi ya Magufuli. Mamlaka ya rais inafyatua pepo. Sikemei mamlaka ya rais, lakini ina mipaka yake. Magufuli anaweza kwenda kuamrisha Wamarekani wafanye vitu anavyotaka yeye. Kwa nini? Mamlaka yake ina mipaka. Sisi wenye Roho Mtakatifu, mamlaka yetu haina mipaka. Sina mipaka. Ukiyajua hayo hutakufa maskini. Kwa sababu uchumi wako haujafungwa kwenye mipaka ya Tanzania. Uchumi wako haujafungwa Mtongani Kunduchi. Uchumi wako unaendeshwa na mbingu. I will never die poor. Sitakufa maskini. Never. Labda ni mwache. Wakristo leo wanaonewa na magonjwa ya ajabu ajabu. Yesu kwa nini alienda akachukua funguo na akasema utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa nini Wakristo tuna struggle wa Pentecost? Kwa nini tunateseka? Kwa nini tunahangaika na mamlaka tumepewa? Watu tunaomba kana Mungu akufanyie favor. Mungu tu, Mungu naomba usiniache. Mungu ni baba yangu, ni haki yake kunitendea kila wema. Siombi kumshawishi afanye, namwambia Bwana nahitaji. Najua nimekuacha hewani. Ndio maana Yesu akasema lazima niondoke ili aje. Yesu alikuja tu kushughulikia mwanadamu kurejeshewa mamlaka yake aliyoipoteza. Alikuja kushughulika tuache kuitwa watu wa Mungu. Agano la Kale linasema watu wangu, watu wangu, watu wangu, uongo kweli? Linataja wana. Yesu alikuja kutoka kwenye kuwa watu wa Mungu kwa wana wa Mungu. Agano la Kale Bwana taifa.
Bali wote Wasukuma, Wanyamwezi, Wanyakyusa, Wabondei, Wanini, Wandali, wasiokuwa na kabila, Wasafwa, wanaoeleweka, wasioelewa, Ishomile, nani, Ligolile, takataka zote, wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Touch yourself, jiguse na useme mimi ni mtoto wa Mungu. Unajua inamaanisha nini kusema wewe ni mtoto wa Mungu? Ndio maana tunatamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukijazwa Roho Mtakatifu unaishi na Mungu mwenyewe. Kuna mambo hutahitaji kukimbia, naomba uniombee. No. Why? Una Mungu mwenyewe. Tukilielewa hili somo vizuri, hutakuwa unakimbilia kimbilia maombi, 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 maombi. Mnanywesha na mikojo ya watu, mnanywesha na maji za maiti. Mungu tu mnakimbilia maombi. Lazima ukue huu utoto ufe kwa jina la Yesu. Wewe sio mhanga wa kukimbilia kimbilia maombi. Wewe ni mwana wa Mungu, unayo mamlaka. Majibu mengine unayo mwenyewe, ni swala la kuamini, na kila anayeamini aseme amen. Yesu akasema inanipasa niondoke, kwa sababu Yesu alikuwa akienda Kapernaumu hawezi akaweko Samaria, akienda Galilaya hawezi akaweko Yerusalemu, kwa sababu alikuwa katika mwili. Sema katika mwili. Mwanadamu aliye katika mwili ana mipaka. Ndio maana Yesu akasema, nataka pointi ya muhimu sana, niangalie mimi. Anasema yanifaa niondoke ili aje. Hey, Yesu akatika mwili alikuja kushughulikia ule mwili utoke kwenye hali ya kufa uingie katika hali ya uzima. Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Baada ya Yesu kuweka mfano, mwambie jirani sikiliza nondo. Baada ya Yesu kurejesha uzima na mamlaka aliyopoteza mwanadamu, mwanadamu aliyopotezea wapi? Kwa shetani, sio? Baada ya kudanganyika kule bustani ya Eden, Yesu akaenda kunyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Hey, watu wanakaa wanaogopa Freemason. Mimi nimuogope Freemason, anaanzaje kuniua? Funguo ninazo. Funguo za mauti ni mimi nimeshika. Na kuambia sifi kifo cha kizembe. Eti corona imeua, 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 si imeua waliokufa. Not you. Na sifi na corona. Na sisemi kwa sababu sasa imeisha, hata kipindi kile imekolea. Ndio yalikuwa mahubiri yangu. Corona, what is corona by the way? Yesu alisema mimi sio wa ulimwengu. Mimi nikipima corona ni ya ulimwengu, sasa mimi sio wa ulimwengu, inanihusu nini? Nitanawa mikono kama kawaida kwa sababu niko duniani. Lakini haimaanishi kwamba ile corona naiogopa. Ni kama ambavyo mnanawa mikono kabla ya kula. Natakasa mikono kama mikono iko duniani. Mpaka sisi nikafundisha watu wakasema sina haja ya kuoga, mimi sio wa duniani, natakaswa katika Roho Mtakatifu. Watu wakaacha kuoga. Sikufundishi kwa mchafu. Akiwa mzembe wa kuoga mwambie usilale na mimi huogi, kaoge. Akahakikisha anamfananisha na ngoja nikuulize. Yesu anaitwa nani? Jina lake lingine? Jina lake lingine nani? Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? Napapenda Mungu pamoja nasi. Yesu alikufa, si ndio? Baada ya kufa wakamweka wapi? Jibu, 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 twende chapo. Wakamweka wapi? Aha, lile kaburi la Yesu lipo mpaka leo halipo? Eh? Kaburi la Yesu. Ehe. Yesu alimweka wapi? Kaburi lipo mpaka leo halipo? Yesu yule waliyemweka kaburini bado yuko kaburini? Alienda wapi? Alipaa, si ndio? Baada ya kupaa bado anaitwa tena Emmanuel, Mungu pamoja na watu. Anakaaje nao? Kupitia Roho Mtakatifu. Leo nakupa fact. Anapoanza Emmanuel, Mungu pamoja na sisi Divine Voice na wimbo wetu Emmanuel, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Tunafurahia kabisa pamoja na sisi, na alipaa kwamba tumejizika, hayupo, tunajidanganya. Ndio ilivyo. Ni Mungu pamoja na sisi kwa sababu alipoondoka alimleta msaidizi. Alikuja yeye katika Roho. Nimekwambia Roho Mtakatifu ni Yesu katika Roho. Nenda mjikusanye Yerusalemu kwenye chumba cha Ndani vile wakaenda. Na akasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Majamaa akisema, hey, atakuja huyo msaidizi mwingine, sijui maongozi yake ni yule yule. Alipopaa akaja katika Roho akawajaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe nondo zingine za kukuthibitishia kwamba Roho, niko kwenye Roho Mtakatifu ni nani, bado ninamtambulisha. Sijamaliza kumtambulisha. Mstari ule wa 15, sura ya 15 mstari wa 26 pale tumesoma, amesema lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Yaani atakuja kueleza yale yale aliyokuwa anasema Yesu miaka mitatu. Kwani atanishuhudia maana yake nini? Kushuhudia maana yake kusema hivi, yale aliyosema ni kweli. Si ndio maana ya kushuhudia? Pale kwenye Yohana 16 tulianza kusoma mstari wa 7. Nataka niende mstari wa 8. 16:8 Yohana inasema, naye akisha kuja, nani huyo msaidizi? Roho Mtakatifu, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki. Ngoja niruke pale, twende mstari wa 13. Muda wangu huko upande wangu. 13, Yohana 16:13 inasema, lakini yeye atakapokuja, Yesu anamuelezea Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Yesu alikuwa mtata sana. Eti Roho Mtakatifu ataongoza awatie kwenye nini? Talk to me. Awatie kwenye nini? Alafu Yesu anasema mimi ndimi njia na nini? Au ni tofauti? Si kama kuna mtu ananielewa. Anayekuja anaitwa Roho wa kweli. Akija atawatia katika kweli yote. Alafu Yesu alijitambulisha, mimi ndimi njia, na nini? Hiyo ya pili ni mimi ndimi njia na nini? Kama yeye ni njia na ni kweli, na huyo anaitwa Roho wa kweli, anakuja kututia kwenye kweli yote. Hawa ni tofauti. Ayasikia wapi? Mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi. Kutukuza maana yake ni kuglorify. Maana yake ni kutukuza, kukipa kitu utukufu, kukipa kitu heshima. Kutukuza maana yake ni utukufu ni maana yake ni. Sikiliza nikwambie. Yesu anatambulishwa kama yeye ni mng'ao wa utukufu. Nadhani ni Yohana ndio anamtambulisha kwenye Ufunuo. Anasema yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba. Yaani Mungu Baba akijiangalia kwenye kioo hivi anaona ule mng'ao wake ni Yesu. Alafu Roho Mtakatifu, Yesu anasema akija atanitukuza. Kutukuza maana yake ni kumpa utukufu. Kiswahili ni kigumu. Kumpa utukufu. Yaani Mungu Baba, Yesu anaitwa yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba. Yesu. Alafu Roho Mtakatifu akija atamtukuza Yesu. Sasa Mungu Baba kama mng'ao wake ni Yesu, Roho Mtakatifu naye akija anamtukuza nani? Anakuja kwa ajili ya kumpa utukufu Yesu. Sasa hao ni tofauti. Nitawapa homework. Haya maombi mnayoomba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, itabidi tuyachunguze uhalali wake, kwamba tunaendelea nayo na ni maeneo gani tunaomba kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Mungu Baba ni lipi? Na jina la Mwana ni lipi? Na jina la Roho Mtakatifu ni lipi? Hiyo ni homework.
Atatwaa katika yaliyo yangu hii alionayo Baba ndio nilionayo mimi Yesu. Roho akija atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni. Hao ni watatu tofauti. Haleluya, haleluya.
Napoeleza habari za Roho Mtakatifu namueleza Mungu mwenyewe.
Nadhania tutafanya na practical. Siwezi kumnena Roho Mtakatifu katika usahihi wake alafu watu bila ishara. Not Roho Mtakatifu ninayemjua. Sihitaji kukuwekea mkono. Ndio maana siku hizi nimepunguza kuomba kwa kuwekea watu mkono. Nataja tu Bwana anakuhurumia. Kwa nini? Roho Mtakatifu tuliye naye ni Mungu kamili. Yaani ukitembea ikifika mahali unachoka kabisa, unatamani ukae nani? Upo. Huwa huku ukitembea huku kunauma. Kunauma kabisa. Nani? Ndio. Roho Mtakatifu hadanganyi. Sikuwekeni mkono. Kama amekujua unapona kwa jina la Yesu, hiyo biashara imeisha. Piga kelele, sema yupo. Hata sasa yupo. Hata leo yupo. Habari njema ni kwamba yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili yangu. Hata tuacha yatima, hata tuacha bila msaada, hata tuacha peke yetu. Kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Unaona Yesu alivyokuwa mkali. Bado kitambo kidogo hamnioni, hapo tena kitambo kidogo, kwa lugha nyingine ni kwa muda mfupi, mkishaenda pale Yerusalemu nilipoambia mwende, mkajifungia katika kile chumba, mtaniona. Nini Yesu, hawa jamaa mimi ningekuwa pale ningemkamata na sasa, mzee usiondoke, kwa sababu anayekuja ni wewe. Kweli anasema tena bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Alafu anasema yanipasa mimi niende ili aje huyo msaidizi. Kwa hiyo mimi nikienda huyo msaidizi atakuja, ndio mtakuwa mmeniona. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Yesu ndio jina ambalo Baba anaitikia. Jina la Yesu ndio jina ambalo Yesu anajibu. Jina la Yesu ndio jina ambalo Roho Mtakatifu anatendea kazi. Sema jina la Yesu, uwezo wa Roho Mtakatifu unafanya kazi. Yes. Baba hana jina lake tofauti na la Yesu tofauti na la Roho Mtakatifu tofauti. Hakuna jina walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu.
Kanisa linafaa kuwa na majibu kwa ulimwengu. Sisi ndio watu wenye majibu kwa ulimwengu huu. Sisi sio watu wa kukosa majibu. Kwa nini? Tunaye Roho Mtakatifu anayeona yote, anayejua yote. Roho wa Bwana tunakuhitaji. Roho wa Bwana tunakuhitaji. Roho wa Bwana tunakuhitaji.
Anaumwa kipanda uso, kichwa kipanda uso. Weka mkono kwenye kichwa chako wewe unayeumwa. Nimekwambia sihitaji uje nikuwekee mkono hapo ulipo. Na kuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yetu na yuko tayari kwa ajili yetu. Wala sitaomba kwa nguvu nyingi, nitaomba kwa wepesi. Kuna mtu kila chakula cha namna fulani kuna kitu kinakaba hapa kwenye mwili, hapa katikati hapa. Yaani kuna vyakula fulani ukila unasikia kuna, nyosha mkono mahali ulipo. Kuna aina ya vyakula imebidi uache kwa sababu ukila unapata kitu kama kiungulia, sio kiungulia, hapa kuna kaba. Nyosha mkono. Weka mkono hapo kwenye kifua. Alafu mwambie tu Roho Mtakatifu, asante kwa kuniona. Nimekwambia sikuiti mbele kukuombea. Hapo hapo ulipo. Kama anaweza kukuona wewe wa kisigino, ningekuwa mimi ni wewe Mama Dorcas, ningeanza kumwambia Bwana asante. Piga mastari ya kiroho. Mwambie Roho Mtakatifu asante kwa kuniponya. Alafu wewe sio tu kwamba Bwana anataka kukuponya, Bwana anataka kukurudisha kwenye nafasi yako ya utumishi iliyokuwa imepotea kwa kusongwa. Wiki hizi 4 nikimaliza, nimemaliza na wewe. Ukienda mbele vizuri hatua 2, unarudi nyuma hatua 4. Leo ni siku yako. Saa hii ni saa yako. Hutakuwa mtu wa kurudi nyuma tena. Imefika hatua inakukosesha ujasiri hata wa kufanya huduma. Yupo mwenye kuondoa shida hiyo. Karibu basi. Hakuna allergy kwa wana wa Mungu. Mungu alibariki vyakula vyote tu. Kuna dada, sijui ni mama, umerithi ugonjwa wa tumbo kwenye familia yenu. Wanawake kwenye familia yenu, upande wa mama yako walikuwa na ugonjwa, na wewe unao. Na amuru ufunguke sasa sasa, na kila roho ya kifamilia iliyokushika, iliyoshika familia yenu, inayokunyemelea na wewe, na amuru achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kinyume iliyojificha, saa yenu imefika ya kuacha watu hao huru katika jina la Yesu Kristo. Kama hakuna mtu ataumia hapa. Kama hajafanya vurugu yoyote wala hajasumbua mtu, mumwachilie. Kuna mtu ulilala ukaota unakula vitu, baada ya kuota unakula vile vitu ndio ukaanza kubagua vyakula. Kuna vyakula upatani navyo, vile vitu ulilishwa ndio shida. Na amuru hivyo vitu ulivyolishwa, kila pando, kila mmoja sema kila pando asilolipanda Baba ndani yangu linang'olewa. Sema damu ya Yesu inayonena mema inifunike sasa. Ee Yesu unirehemu. Ee Yesu unisamehe. Niko tayari. Hebu nyanyua mikono yako juu hivi, sio juu sana kiasi cha kuchoka, kiasi cha kawaida tu, kiasi cha kusarenda kwa Bwana. Nataka nimruhusu Roho Mtakatifu juu yako kwa ishu yoyote niliyohitaji ambayo sijahitaji. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Wale watu wanasumbuliwa na hiyo chembe ya moyo, sijui ni kiungulia. Kuna baadhi ya vitu huli, na takasa mfumo wako wa chakula, mfumo wako wa mwili saa hizi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, inene mema juu yako sasa katika jina la Yesu. Wale wenye shida ya matumbo ya uzazi, reka gedo libase, na amuru moto upite kwenye tumbo hilo. 1, 2, 3, katika jina la Yesu. Tumbo hilo litakasike, tumbo hilo.
That fire. Mwache, mwache, mwache huru kwa jina la Yesu Kristo. Kasika hapo ulipo kuanzia leo kwa jina la Yesu utasikia vizuri kwa damu ya Yesu. Nafuta hilo tatizo, linabaki historia kwenye maisha yako. Dereba sema, sio mtu ana asa, sio ni kitu gani, pressure. Wewe jitaje kwa Bwana na hizo ulcers zitakasike. Utaishi na ulcers. Bwana akukumba
Ponya. Kaa mtunze Yesu, usimwache. Kaa karibu na Yesu kuliko kitu chochote kile. Katika uzee wako unaweza kumtumikia Mungu kwa nguvu kuliko ujanani kwako. Uzima uwe maishani mwako na magonjwa yamebaki historia katika jina la Yesu. Najisikia kuomba na wale watu wanaumwa kifua. Njoo mbele. Geukie shida inayosema anayo mtoto wako. Na hawezi kuongea na hawezi kunielewa, mkalete mtoto. Naona mtoto ana shida hiyo. Ukifika hapo wewe mkono kwenye kifua, sema kifua Bwana nikawaponya. Wakati naomba habari ya kifua kizito nilikuwa namuona huyo dada. Ndio maana nilinyoosha mkono kule alipokuwa amesimama.
Uzima. Moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye mwili wako. Sasa, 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 takasika, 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 takasika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila shida kwa heri. Piga kelele, sema kwa heri, sema kwa heri, sema kwa heri. Father God, I release the anointing of the Holy Ghost. Be set free, be set free right now in Jesus' name. We pepo, pepo, haya mwisho wa kumtesa. Navunja agano linalokuweka, navunja ndoa ulionayo kwenye ulimwengu wa roho, ndoa ulionayo na dada huyu naivunja leo, naivua hiyo pete kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Mnyanyue, tumeufunga ndoa. Kuna wengine manyemelezi walikuja kwa sababu kulikuwa kuna huyu mwenye ndoa. Kagere basi, nawasha moto wa Roho Mtakatifu. Kila ugonjwa, kila roho, pepo lililoingia kupitia mlango wa ile ndoa, nyinyi mliokaribishwa kutesa maisha yake ni mwisho. Haya, 1, 2, 3, funguka. Kwaheri, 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 goodbye. Na kutenga na chanzo chako cha nguvu kule ambako walijaribu kuongeza nguvu, I disconnect you in Jesus name. Na nyinyi mliobakia, hasira inayokujaga bila sababu, pepo la hasira, haya haya, fyatuka, nenda nenda, wakati wako umefika, toka toka kwa jina la Yesu. Mlimkanyagisha vitu kwenye miguu, mkaingia ndani yake, na vivua leo kwa damu ya Yesu, miguu yake na mpaka damu ya Yesu. Haya, takasika, takasika, takasika. Unaona anachofanya? Repa yendele koriabo, angalia mguu huo. Shetani ni mwongo kweli. Kuna vitu alikanyaga dada huyu maskini, kuna ibada zinaendeleaga ndani yake. Leo unawekwa huru. Haya, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Endelea kuapisha, tumeshaondoa chanzo. Apisha hiyo pepo iondoke. Baba, naamuru uponyaji kwa kifua hiki kwa jina la Yesu. Bwana, asante kwa sababu kijana huyu anapokea uzima, sio kwa ajili yake tu, akawe barua kwa wengine. Mungu anakuponya ili wewe, look at me. Mungu anakuponya wewe, ndio utakuwa msaada kwa wengine. Unanielewa? Utasema yule Yesu aliyeniponya leo tarehe ngapi? Tarehe 31 mwezi wa kwanza, ndiyo huyo atawaponya. Unanielewa? Yaani Mungu saa ingine Mungu anaruhusu tupitie hali, baadaye tuje kuwe msaada kwa wengine. Pokea uzima na neema ya kuwa msaada kwa wengine katika jina la Yesu. Kifua ni wewe mtoto. I release the anointing of the Holy Ghost. I release over this baby. Utabanwa kifua tena katika jina la Yesu. Mtoto takasika, Bwana anakutakasa. Father God, thank you for your healing. Thank you for your power that heals. Ribere mare karibo sayamba. Askofu, nisaidie kuomba nao. Help me pray with these people. Naamuru uzima. Uzima. Heri nderibosa.
Sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.